Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona TUNDAMAN yuko hapa, ameshafika, na kile ambacho sasa hivi kinaendelea ni kama kaa my fresh bro, fresh.
Bwana jeshi zetu Manzese Chetu hapa katika siku ambayo listening party ya kwake
Yeah man, yeah man. Kama ambavyo unaona TUNDAMAN yuko hapa na inabidi tufanye naye exclusive interview ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Leo ni listening party yake ya Changamoto.
Hapa.
Kama kawaida.
Kwa vizuri.
Fresh.
Bwana, kwanza tuambie hii listening party ya nini? Na uko na Kinata.
List ni ndefu sana.
Okay.
List ni ndefu. Leo ni listening party ya ngoma yangu mpya ambayo inatoka usiku huu. Kwa hiyo nimefanyia Manzese kwa sababu mimi Manzese ndo nyumbani, nimezaliwa huku, nimekulia huku, kipaji changu kimejulikana huku. Kwa hiyo nimeona nifanyie nyumbani, niwape burudani nyumbani. Watu wengi wanawasahau, wanaona kama huku Uswahilini, lakini mimi leo nimekuja Manzese kwa sababu ya kuwakurudisha watu.
Sasa watu inawezekana akawa wanajiuliza kitendo cha wewe kuamua kuileta Manzese, inawezekana mziki fulani hivyo Uswahilini pengine ndio unatoka leo.
Yeah. Hamna, mimi nikapitana Bongo Flava, ni Bongo Flava tu. Mimi napenda Bongo Flava, na iheshimu Bongo Flava, that's why I'm captain of Bongo Flava. Kwa point kubwa ni ngoma fulani ya Bongo Flava. List ni ndefu hapo, mtapokea sana wageni. Tawa kanipigia yuko hapo anakuja. Kwa kila mgeni anayekuja nakuja kusimama naye hapa, mtamuuliza vitu viwili vitatu. List ni ndefu, wasanii zaidi ya 15 wanakuja. Kwa hiyo ni kuipa heshima tu Manzese yetu.
Sasa nimeshangaza sana, nimeangalia list hapa, generation yako nimemwona Spark wawili tu, nimeona generation yako wengi sana ni wasanii ambao generation iliyokukuta.
Yeah man.
Sijajua ni kwa nini tu na
Yeah, nilitaka Madia yuko mbali. Na nimefikiria Manzese watu wengi sana ambao wamewamisi ni watu ambao wa kizazi cha sasa hivi asilimia 90. Kwa hiyo nimeona bora hawa watu ndio wawepo katika listi yangu. Ndio maana nimeangalia wadogo zangu wengi kina Kontawa, su kina Abdukiba, su kina nani, watu ambao ni familia yangu. Kwa hiyo wanakuja, su kina Badesti wako njiani wanakuja. Na nani Misomisondo kashaingia, ananiambia yuko ndani. Ni listi ni kubwa, ni ndefu. Tapokea sana watu hapa. Na tutapokea wote. Mimi leo niko pamoja na nyie. Kila mgeni akija anatoka nje nampokea mgeni na tunaingia naye ndani. Kuonesha tu love kwa wana Manzese wangu.
Sasa ushauri ndo kazi yako ya mwisho ambayo umeshirikiana na Konta.
Yeah man.
Kuna kazi kadhaa na Konta tayari zimetoka, of course zinafanya vizuri, watu wanazipokea. Mmeona kama kuna mashup ya wewe na Konta inafanya vyema sana. Sijajua mwendelezo utakuwaje, back to back zinakuja tena, mfumo ndo ule ule au tunaendaje mabrother?
Yeah, kuna EP inakuja. Kuna mtu tu ameomba budget, tumempa budget. Kuna EP ya mimi pamoja na Kontawa. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kula anytime ngoma zitatoka, EP inatoka. Kwa hiyo watu wamependa mimi na Kontawa tunafanya combination yetu. Kwa hiyo nafikiri ni mwendo mzuri wa kufanya EP mimi na Kontawa. Na akija hapa nitakuja kusimama naye hapa ili tulizungumzie hilo pia. Yeye aizungumzie hilo. Yeah man.
Sasa mwanao Harmonize sijamuona hata kwenye mwaliko na mshikaji wako sana, hata familia yake Konde Gang sijaiona hapa.
Harmonize hayupo. Hayupo, yuko safari na pia hata angekuwepo nisingemwalika leo kwa sababu mwezi ujao tarehe 25 26 na achia ngoma mpya mimi na Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo nyingine.
Nyingine hilo.
Kwa hiyo sasa sitaki kumchosha. Nataka nikaandaa jukumu lake, nitaita na nyie na yeye atakuwepo pia.
Sasa nikawa najiuliza pia kwa nini TUNDAMAN ameweka jambo lake tarehe 14, wakati tarehe 14 hiyo kuna mafestival mengi huko Wasafi Festival, kuna Nandy Festival, lakini kuna listening party ya TUNDAMAN Manzese Dar es Salaam.
Yeah man.
Wasanii wengi wako mikoani, lakini bado Dar imechangamka na TUNDAMAN.
Yeah man, mimi siogopi mtu. Mimi naangalia ninachopanga mimi. Nimepanga tarehe 14 yangu, zimegongana tarehe zingine, siwezi kuogopa. Mimi ni msanii mkubwa, msanii mkongwe, najua muziki unavyoenda. Kwa najua. Mimi unaweza kushangaa kwenye hizo Wasafi Festival ngoma zangu zinalia huko. Yaani nipo huko, niko kwingine, niko kwingine.
Ndio kweli.
Tunda, umekuwa ni msanii bora sana ambaye umedumu kwenye game miaka mingi sana. Pengine hadi leo una hiti kama vile umezaliwa jana. Nini siri ya mafanikio ya kukaa kwenye game muda mrefu na ukahiti hadi leo?
Kitu kikubwa mtu anashindwa kugundua kwamba msanii ni bidhaa. Msanii ni bidhaa. Mwanangu hapo 2000 na ngapi aliponyuka hapa na mimi niliponyuka, hamna tofauti. Kwa lazima ujibrand kidogo. Kwa hiyo kuna wasanii wa zamani ukimwona alivyovaa tu unajua huyu msanii wa zamani. The way to physical appearance alivyo. Pia nataka niangalie watu wanataka nini. Kontawa ni mwanamuziki wa sasa hivi.
Kontawa ni mwanamuziki wa sasa hivi, si ndio bwana? Kwa hiyo point kubwa ni kwamba jamani, msishangae hivi vya kawaida Manzese. Kwa hiyo msishangae. Wanaenda wanarudi tena hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naangalia muziki wangu. Sasa hivi Kontawa ndo kizazi kipya, namchukua Kontawa nafanya naye. Naangalia nani mwingine? Huyu Harmonize kizazi hivi, namchukua Harmonize nafanya naye. Na connect muziki wa zamani na muziki wa sasa hivi, napata kitu hiki kimoja. Hiyo ndio siri ambayo nipo mpaka sasa hivi.
Actually Manzese ni mtaa ambao umekukuza na kuna vitu vingi sana ambavyo umefanya Manzese. Ni kipi ambacho unakimisi hasa kwenye huu mtaa wa Manzese?
Ninachokimisi ni kutembea kwa mguu. Yaani nilikuwa hii sehemu, bibi yangu mimi anakaa nyuma ya ukumbi huu. Bibi yangu ambaye ni Richard ndo bibi yetu anakaa nyuma ya ukumbi huu. Kwa hiyo it means ni kwamba hii sehemu nilikuwa napita sana. Sisi nyumba yetu nyingine iko Argentina pale. Kwa hiyo nilikuwa toka Argentina na move mpaka hapa na mguu. Lakini this time siwezi tena kufanya mambo hayo. Napita na mandinga tu. Lakini niko na miss vile zile movement za ku move na hala tano, huyu kakupa tano, umechukua chungwa pale, umechukua kacholi pale. Lazima miss hizo movement. Lakini this time siwezi kuzipata tena.
Sawa sawa.
Leo unazindua Chamoto. Pengine tutegemee EP au album lini sasa?
Yeah, album inakuja. Album na nategemea swali lako zuri. Nategemea ngoma yangu mimi na Harmonize iwe ndio ngoma, sababu nafanya ngoma na Harmonize, nafanya ngoma na Alikiba. Nataka ndio sio ngoma kubwa katika albamu yangu. Nishafanya EP tayari. Nafanya album this time. Yeah man.
Sawa sawa. Nimeona upo na Kinata hapa. Aseme neno na Kinata inakuwaje?
Eh bwana, kama kawa.
Tupe chapia zako kwanza, sijakuzoea hii.
Eh bwana, achi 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 achi. Ah. Talente Kinata MC. Achi. Achi bwana, leo cha moto day, cha moto day.
Okay. Sema neno kuhusiana na siku hii kwa na brother yako TUNDAMAN hapa.
Bwana, kwanza namshukuru Allah kwa miongoni mwa listi ya msela wa zamani, unajua, and bless ndugu yake na enjoy, unajua kuwa hapa ama kualikwa hapa ni another opportunity in English. So I use this opportunity appreciate Chamoto na appreciate brother kwa kuniweka karibu na yeye. Mimi nasema Allah tabaraka taala aendelee kumsimamia, aendelee kuisimamia Bongo Flava, aendelee kuisimamia Singeli Music in Tanzania. I like it.
Sasa kuna mlinzi hapa amepewa oda kabisa, akija Tunda akija na Dulla Makabila pia tuna maana akae katikati kuepusha migogoro kati yako wewe na Dulla Makabila, chochote kisitokee.
Ah, hamna Dulla Makabila, mbona familia. Hatari.
Azio.
Yeah, of course.
Basi mabadha tumalize kwa hili ili ukaenjoy. Alishare Roma kuhusiana na wasanii wa hip hop, akataji pale sasa hivi kuna vitu wamepunguza hip hop kama imelegalega sana. Sijajua Roma alikuwa sahihi kwenye engo ipi my brother TUNDAMAN, labda wewe utuambie pia alikuwa sawa mziki wa hip hop sasa hivi umedrop as zamani au mabadiliko ya utaratibu na mitandao?
Yeah, this time hip hop imelainishwa sana. Yaani anachozungumzia nimemuelewa. Kwa sababu hip hop imekuwa laini sana. Mtu ambaye anaimba hip hop ndio kina Nunya, sio kina Yankila, na hip hop fulani hivi ambayo ina vitu fulani kama vile Bongo Flava. Zamani ulikuwa unasikia ngumu zeusi, unasikia kina Kalapina, unasikia kina nani, unasikia kabisa ngumu weusi, unasikia ngumu kabisa. Lakini this time zile ngumu, hata Madii mwanzo kwa anaimba ngumu, sasa hivi anaimba nani kamwanga pombe yangu. Hiyo ni tofauti kubwa.
Sasa enjoy my brother, tuko kwa ajili yako leo.
Yeah man.
Okay?
TUNDAMAN, tukiangalia thamani ya mziki kwa sasa, we ni legendary, unaifahamu biashara ya mziki. Tunaweza kupata tajiri namba moja kwenye swala la mziki Afrika?
Bado baba. Kwa muziki wetu sisi bado sana. Bado sana.
Kwa nini?
Kuna vizazi vitakuja vitaweza kufanya haya mabadiliko, lakini sio kizazi hiki ambacho mimi nipo au nimekikuta. Yaani hivyo vitu vitakuja, lakini sio kizazi hiki ambacho sisi tupo. Kuna kizazi kitakuja nyuma, kuna mwanamuziki atakuwa ndo bilioni, atakuwa hivyo, yaani lakini sio Jay-Z. Wewe Marekani unaona Jay-Z, mtu kama Jay-Z ni mtu ambaye anamiliki pesa ndefu sana, lakini hayupo hata kwenye listi ya matajiri kadhaa tu nikwambia. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo ujue. Ukizungumzia biashara ya muziki tu ilivyo, ukaja kwa tajiri, wewe angalia matajiri wote biashara zao. Muziki ni biashara kubwa, lakini sio wewe leo mtu mwanamuziki amfikirie Ronaldo tu baridi, amfikirie hata Ronaldo tu amfikirie, lakini mtu kufikiria tajiri namba moja atakuja kutokea maybe, lakini sio kizazi chetu.
Maybe hajazaliwa au ni mdogo sana.
Okay. Hivi karibuni tumeona moja kati ya wasanii Chidi Benz, ni wewe umefanya naye ngoma nyingi, si ndio?
Yeah.
Lakini ni moja kati ya watu ambao wamekupushi sana kwa maelezo yake. Lakini kwenye hii listening party hatujaona mwaliko wa Chidi Benz Tunda.
Chidi Benz nilijua atakuja tu. Wewe njoo mwana hapa. Oe ndugu zangu. Ameniomba
Marefu akaona aje.
300,000 ya nguo.
Bwana familia, nakwaje taa?
Bwana kama kawa.
Unyama kabisa.
Shwari.
Bwana, mmekuwa bond kubwa sana na TUNDAMAN. Nafikiri tuanzie hapo kwa sababu ni swala ambalo nimemuuliza yeye. Mmekuwa na mashup nzuri sana katika kazi zenu. Imetoka ya kwanza, imetoka ya pili, ya tatu watu wamebang nayo. Tukasema pengine kuna project la hii mashup mbele na mbeleni huko Tawa vs TUNDAMAN.
Inabidi tufanye album bwana. Mimi na kapteni, unajua mimi katika safari yangu ya kutoboa nikiandika nani yangu lazima kapteni awepo kwa sababu ndio mmoja mtu ambaye amechora ramani yangu mimi mpaka niko hapa leo. Kwa hiyo tulichokifanya uzuri watu wanapokea na tutaendelea kufanya sana kwa sababu mawazo yako mengi, ideas ziko nyingi. And you know we kill it. Kila tunapata nafasi ya kufanya. Yeah.
Tukifuata protocol za uzazi na ulezi na umri, wanasema Konta wewe ni mtukutu sana. Kwa nini hujasikiliza ushauri wa mkubwa?
Mimi mtukutu.
Hujasikiliza ushauri wa mkubwa?
Unajua wazee na wenyewe kuna muda wanazeeka vibaya. Kwanza ushauri gani?
Amekupa ushauri mwingi.
Ushauri wake ni mwingi sana lakini sasa mwenyewe nimemshauri ujue. Sababu sisi vijana sasa hivi tuna vitu vingi, kwa hiyo atakuwa tusikilize pia na sisi.
Au sio?
Kabisa.
Sawa, mimi nafikiri kwa sababu hapa tuna mataka kuingia ndani, tutajenga mengi kwa sababu tukaenjoy, au sio?
Bwana, big time sana.
Poa. Habari Tunda.
Bwana.
Captain.
Captain.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.